Taarifa iliyotufikia hivi punde kutoka Ikulu inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na mabadiliko ya viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi na mabadiliko ya viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia amemhamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge, ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Pia Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge, ameteuliwa kuwa Waziri wa Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Wakati huo Dr. Damas Daniel Ndumbaro ambaye ni mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Wakati huo huo, Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni, mbunge, ameteuliwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, huku Dr. Ashatu Kachambwa Kijaji ambaye ni mbunge pia ameteuliwa kuwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais amemteua Abdallah Hamisi Ulega, mbunge, kuwa Waziri wa Ujenzi. Innocent Lugha Bashungwa ambaye ni mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais amemteua Gerson Msigwa kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali. Pia James Henry Kilabuko ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Katika hatua nyingine, Rais Samia amemteua Dr. Stephen Justice Nindi kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Pia Suleiman Hassan Serera amehamishwa kutoka Wizara ya Kilimo kwenda kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Aidha, Balozi Dr. John Stephen Simbachawene atapangiwa kituo cha kazi. Wakati huo, Profesa Mohamed Yakubu Janabi ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais masuala ya afya na tiba. Aidha, pamoja na nafasi hiyo, Profesa Janabi ataendelea kuwa mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Bwana Anderson Gukwi Mutatebwa ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Wakati huo, Mobhare Matinyi ambaye amewahi kuhudumu kama msemaji mkuu wa serikali ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa polisi Zanzibar CP Hamadi Hamisi Hamadi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa polisi CP Susan Kaganda naye ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Na wakati huo Tobias Makoba aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Uapisho wa viongozi walioteuliwa utafanyika Ikulu ndogo Tunguu Zanzibar tarehe 10 Disemba 2024 kuanzia saa 5 asubuhi. Taarifa hiyo imesainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Bi Sharifa Nyaga. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na uapisho huo.